Tuzi Bamvua ni mama wa umri wa miaka 65, mzaliwa wa kijiji cha Nyumba Sita, kusini mwa pwani ya Kenya. Yeye ni mkulima nchi kavu na baharini. Amehakikisha boma lake lina chakula licha ya kuwa skota. Kilimo cha mwani, yani seaweed, ni cha kumletea mapato. Kwa ushirikiano na wanakijiji wenza, miaka 10 sasa wamekuwa wakiendeleza kilimo hiki katika ufukwe wa Bahari Hindi. Kikundi chao Nyumba Sita Seaweed Farmers kikihusisha wanachama 30, 26 wanawake na wanaume 4. Hapa wamepanda mwani kwenye ekari 3 za bahari. Awali, kabla ya kuelimishwa kuhusu ukulima wa mwani, walikuwa wakulima wa chakula kilichotumiwa nyumbani bila ziada ya kuuza. Waliwategemea waume ambao wengi ni wavuvi. Mama Tuzi anasema kila baada ya siku 45 mwani huwa tayari kuvunwa na kuuzwa, tegemeo kwa jamii.
Kilimo cha mwani kimenifanya hata nala maziwa ya ng'ombe. Nimeuza nikanunua ng'ombe na sasa niko na ng'ombe zangu, nashukuru, na mwanangu nilimsomesha, shukrani. Kwa hivyo kilimo hiki cha mwani tunakiona ni kizuri sana. Hata tunasumbuka tu kwa sababu ya upepo wa baharini, lakini bahari ikiwa vizuri, kilimo cha mwani ni kilimo kushinda hata vilimo vyote vya bara.
Kilimo cha mwani hakitatizwi sana na kiangazi kinachokumba taifa la Kenya. Dhiki yao kubwa ni mawimbi na dhoruba kali ya bahari pamoja na wavuvi wanaovua katika shamba la mwani ambalo huvutia samaki. Ingawa kilimo hiki kinawasaidia, Mama Binti Muhammad anasema ukosefu wa mbinu za kisasa kuanika na kuhifadhi mwani unatatiza juhudi zao.
Jamii haitambui kina mama wa vijijini, kwa sababu kina mama wa vijijini tumeachwa nyuma sana. Tumeachwa nyuma kwa sababu mambo mengi mtu anaenda na ambao waenda na wakati wenyewe hivi sasa. Lakini ukiangalia kama sisi wametuweka nyuma, kama ngoja wakati wa kampeni ndio waweza kuja kukuta watu wanakuambia oh, sijui kuna maendeleo gani, lakini sisi watu wa vijijini hatupati maendeleo.
Usaidizi mkubwa kwa wanawake hawa umetoka kwa Bakari Bamvua, mwenyekiti na mshauri wao. Anasema licha ya kiwango cha chini cha elimu yao, kilimo hiki kimewasaidia huku wakiandamwa na mzozo mwingine wa ardhi wanayoishi.
Wengi sasa hivi wameanza kununua ng'ombe, tunasomesha watoto wetu, tumeanza kujenga kwa sababu tulikuwa tumejenga vizuri nyumba nzuri za kudumu, lakini Kisco ikavunja kupitia na serikali, wakatuvunjia nyumba zetu zote. Sasa hivi tumeanza tena kujenga na mifugo tumenunua. Watoto sasa hivi ilikuwa hatusomeshi masekondari, sasa hivi tumewasomesha kwa sababu unavuna mwani.
Ingawa wanawake wengi wa vijijini ndio wanaozalisha chakula kinachotumiwa mijini na malighafi nyingi, bado wanakabiliwa na changamoto za umaskini, elimu duni na pia manyanyaso dhidi ya wanawake.
Unapata mara nyingi information kufika mashinani inakuwa ni vigumu sana. Sasa ikiwa kuna labda loans zinapeanwa, ikiwa kuna watu wanakuja kufanya hamasa haswa katika masuala ya entrepreneurship, kama kuna training zozote ambazo zinafanyika, sana sana hazifiki vijijini. Unapata zitafanyika huku mjini. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba baadhi ya wale wanawake wa vijijini wengi sana ndio wanajihusisha na ukulima. Vyakula vingi vinatoka vijijini, wengi ndio wanapanda muhogo, wengi ndio wanapanda mchicha, nazi ziko kule kule vijijini.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.